Bana, nimeshika hii hapa, sio shuleni. Of course hapa ni Bunju, Dar es Salaam, Tanzania. Kilichotuleta hapa tutakwambia. Karibu sana kwenye kipindi chako pendo cha sanaa na ubunifu. Mimi naitwa Haja, na wanasema sanaa bila ubunifu ni ngumu kidogo kuonekana. Of course, na ubunifu unahitaji sanaa ili sanaa iweze kupiga hatua zaidi. Karibu sana kwenye kipindi chako ambacho tunakutana hapa TBC1 kukuletea yale ambayo yamejificha kutokea maeneo tofauti. Leo nimekwambia nipo Bunju, Dar es Salaam, Tanzania, na hapa nakutana na mwenyeji wangu anaitwa Cloud Chatanda. Huyu ni msanii wa uchoraji wa katuni. Kwa kirefu zaidi atakuja kujitambulisha yeye mwenyewe. Chatanda yeye amekuwa akihudumu kwenye eneo la sanaa kwa muda mrefu sana. Tazama historia yake, ameanza kazi hii toka mwaka 1990 pale Kinondoni, Dar es Salaam of course, na ni mzaliwa wa mkoani Njombe, mtoto wa pili kati ya watoto 8 kwenye familia ya mwanajeshi huyu anaitwa Mzee Agustino Chatanda. Tupo hapa, alianzaje sanaa yake, amefikaje hapa alipofika, na mambo mengine mengi tutakuja kuyafahamu. Mzee, habari yako bwana?
Nashukuru.
Uko vizuri?
Karibu sana Bunju.
Asante sana.
Jisikie uko nyumbani.
Nashukuru sana.
Okay.
Umeanza kazi yako ukiwa na miaka 7 tu mwaka 1990. Historia inaeleza hiyo Kinondoni. Umeanza mapema sana. Tunaweza tukapata historia yako fupi, namna ambavyo umeanza sanaa mpaka hapa ulipofika leo.
Okay, vizuri. Umepatia vizuri sana. Mimi kusema ukweli nimeanza kuwa mchoraji nikiwa mdogo, darasa la kwanza. Kwa hiyo wakati huo nilikuwa ni mtoto ambaye naweza nikasema kwamba ni wale watoto ambao wanatambulika kama ni slow learner. Kwa hiyo sikuwa najifunza haraka. Kwa hiyo watoto wa namna hiyo wanakuwa kama wana upweke fulani. Kwa hiyo nilijikuta kwamba katika darasani nilikuwa ni mtoto ambaye nilikuwa nahangaika kutatua tatizo la upweke. Sasa kuna siku moja mtoto rafiki yangu mmoja ambaye yeye kaka yake alikuwa naye pia ni mchoraji.
Ni mwaka gani hapo sasa unazungumzia?
Sasa hapo mimi nazungumzia ni miaka ya kama miaka 80, 83, 88 hivi au 89 hivi, nakaribia 90.
Okay. Okay.
Umeona, kabla sijaenda Kinondoni. Kwa sababu Kinondoni ni sehemu ambayo nilipitia kujifunza kuchora.
Kinondoni ya. Okay.
Kwa hiyo naweza kusema kwa upande mwingine nilivyokuwa sasa pale magorofani ambako ndo nilikuwa naishi, huyo rafiki yangu aliniintroduce kwa kaka yake ambaye naye alikuwa mchoraji. Aliniinspire kwa sababu gani? Kwa sababu yeye alikuwa na vitabu vya Tintin, vya comics zinaitwa Tintin, alafu alikuwa na vitabu vingine vya Disney, hivyo kina Donald Duck na nini.
Okay.
Kwa hiyo ile story ya Tintin alikuwa anatusimulia kwa jinsi ambavyo yeye anaielewa. Bahati nzuri yeye alikuwa tayari ni mkubwa, anajua kusoma zile story na zinaeleweka. Kwa hiyo zile story mimi actually niliona zinaishi katika nafsi yangu. Alafu kitu kingine watoto wenzangu niliwaona tulikuwa tunashangaa sana magazeti ya Sani. Hicho kitu pia kilinijenga kwa sababu mimi wakati naanza magazeti ya Sani tayari yalikuwa yanatoka.
Kipindi hicho ya. Okay.
Umeona, miaka hiyo ya 80 nilikuwa mdogo mdogo, kwa nilikuwa inspired na kina vikatuni vya bwana mmoja anaitwa Philip Ndunguru na hayo magazeti ya Tintin.
Tintin ya.
Sasa baada ya hapo sasa ndio nikaenda sehemu inaitwa Kinondoni Young Artist. Kinondoni Young Artist nilienda baada ni kama sehemu ambako walikuwa wanafundisha wachoraji kuchora. Sasa ile sehemu nilipata ujuzi mbalimbali wa kujifunza namna ya kuchora, kwa sababu mimi nilikuwa naamini kuchora hakufundishwi. Nilikuwa najua tu mtu anaibuka tu na kuwa mchoraji.
Unakuwa na kipaji tu
Nilikuwa sijajua kwamba hii kitu bana inatokana na, inaweza kawa ni kipaji lakini pia kinachangiwa na elimu ulionayo.
na shule pia.
Kwa sababu nilipokwenda pale Kinondoni Young Artist wakani prove me wrong kwamba kuchora kunafundishwa.
Okay.
Kwa hiyo mtu anaweza akajifunza na akajua kuchora.
Kwenye maelezo yako umetamka kitu kinachoitwa comic, na kwenye majarada mengi yanakutambulisha wewe kama mchoraji wa aina ya comic. Kwa mtu ambaye anatazama sasa hivi, comic ni kitu gani kwa kifupi sana, na tufahamu pia aina ya uchoraji na hasa kwa nini wewe umeamua kuchagua hiyo aina ambayo tunaita comic.
Aha. Mimi nafikiri kwa kifupi kabisa comic ni mpangilio wa picha wenye masimulizi.
Yaani kwenye Kiingereza mimi najua wanaita sequential art, lakini ni ule mpangilio wa masimulizi au picha endelevu, yaani uchoraji wa picha endelevu, kwamba mtu anaanza hapa, anatembea, anaingia ndani, mara sio anafika anakaa, mara anafika sio anafungua kitu vyombo, sio anafanya nini.
Anaosha vyombo, anapika, analala.
Yaani ni kama vile mpangilio fulani ambao hiyo ndio kwa kifupi ndio mpangilio wa ndio unaweza kaelezea comic. Hii ni kama vile ni mpangilio wa masimulizi ya picha ambazo zinatembea.
Na zenyewe zinakuwa zina lazima ziwe na maneno ama zinakuwa ziko plain, ni picha tu, wewe unatakiwa sasa uumize kichwa kugundua kwamba hapa mchoraji au huyu mwanasanaa amemaanisha kitu gani.
Ya zenyewe zinaweza zikaambatana na maneno ama zikaenda na picha kutokana na ule mpangilio ambao artist mwenyewe ametengeneza. Kwa sababu kuna vitabu, kuna artist wengine wenye uwezo mkubwa anaweza akacheza na ile flow tu ya zile picha, lakini story ukawa umeshaielewa.
Nielewa.
Yeah, kwa sababu pia story sio lazima iwepo kwenye kusoma peke yake. Unaweza ukaiona hata kwenye picha.
Wanasema picha ina maelezo mengi zaidi hata ya maelezo yenyewe wakati.
Yeah, yani ni kutokana na hiyo emotion, kwa sababu sisi hapa tunaotengeneza comic huwa tunacheza na hizo emotion, emotion na hizo hisia na action tunachanganya pamoja na reaction ya huyo mtu, yani kama vile hisia na ile mshtuko ule ambao character anaupata na nini. Watu ndio wanapenda kujua hivyo vitu. Kama nilivyokueleza, kwa mfano nitakuonyesha hapa moja ya Campaign Comics ambayo tumewafanya hapo nyuma. Hii Campaign Comics inazungumzia kukeketa.
Okay.
Ya, kwa utaona hapo kuna kuwa na title, alafu kuna kuwa na story ambayo inasimulia pale. Kwa hiyo story lazima iwe na wahusika. Kwa hiyo katika ile story utaona pale kuna wahusika, kuna mwalimu, alafu kuna mama yake Mwajuma.
Okay.
Umeona? Sasa mama yake mwalimu amekuja kumuona mama yake Mwajuma, anamuuliza pale. Utaona pale kuna baluni tumeweka. Hizi ni baluni ambazo lengo lake ni kwa ajili ya kubeba ujumbe ambao ule unaonyesha kitu gani ambacho unamuuliza.
Anamuuliza yeye.
Anamuuliza. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mtu akiangalia hapo, hii ni opening. Kwa hiyo anaona tu nyumbani. Mwalimu amefika anauliza. Alafu inakuja mwalimu anaomba kumuona mtoto baada ya kuambiwa kwamba hayupo. Anaumwa. Inakuja page 2. Page 2 mwalimu anakataa, anakubaliani na hayo maelezo baada ya kusikia sauti. Hapa page 1 utaona ni kama mtoto amesema sitaki kukeketwa.
Ya.
Hiyo imefanya story turn kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo story ile ikaja hapa tena, mwalimu akasema hapana, usinitanie, nataka nimuone. Kwa hiyo akaanza kukimbia kwenda kuangalia nini tatizo. Kuangalia hapa akapata action, akashtuka sana baada ya kuona kwamba kumbe ni kitendo cha ukeketaji. Akaanza kuita majirani. Alafu majirani, yes, majirani wakafika pale kuja kushangaa, inaonekana mtoto amemkumbatia baba yake, amenusurika, na wazazi wanaonywa sasa, wana ile message ambayo kule mtu angeisema kwenye maelezo marefu, lakini hapo unaisema kwenye maelezo mafupi kwamba jamani, majirani, wanajamii, tutokomeze hivi vitendo vya ukeketaji kwa sababu vinakiuka haki za wanawake na wasichana, yani hizo haki za binadamu, ya vitu vya namna hiyo.
Na majirani wanaonekana wale vya ukeketaji vimesababisha mahitaji ya binadamu. Okay.
Kwa hiyo
So hiyo sawa, nzuri hiyo moja ya kukeketa. Kuna nyingine ambayo uliifanya pia.
ya nyingine nimefanya hapa, nitakuonyesha, ngoja nitazame.
Na hizi zilifika moja kwa moja kwa jamii.
Ya hizi zilifika kwenye jamii kwa sababu nilizisambaza kwenye mitandao ya kijamii, zikapata, naweza kusema kwamba zikapata audience ya kutosha na watu wengi waliniuliza maswali. Ya, nyingine ni hii sura ndefu.
Huyu anaitwa Sura Ndefu.
Sura ndefu ni just ni kama vile kuchangamsha baraza, yaani kwamba katika mitandao humu bwana, Watu wanapenda kuona character ambaye anafurahisha. Kwa hiyo mimi nikajaribu kutengeneza character namuita Sura Ndefu. Ni mtu mwenye mambo mengi, sura yake pana. Kwa hiyo sasa huyu character yuko kwenye mission zake, anaenda zake baa.
Mambo ya batabata haya sasa hayo.
Yeah. Kwa hiyo stage inayofuata nikaonyesha anaomba, anataka bia. Anataka bia. Stage inayofuata tena kaonekana na rafiki yake mmoja kwenye baa, rafiki yake kaenda pale kwa sababu ni mtu ambaye ni anajulikana.
Yeah.
Rafiki yake kwa sababu amemzoea, kwa hiyo akawa anajaribu kumpiga mizinga na yeye anakataa. Kwa hiyo sasa hii inaonyesha suspense. Kwa hiyo ukiangalia katika picha alivyokataa, kuna tukio lilifuata hapo, lakini sikulionyesha kwenye picha kwa sababu nilikuwa nataka msomaji naye agundue. Kwa hiyo
Hii inaenda hivi. Kwa sababu nimeona hapo anasema leta bia mbili chap.
hii hapa leta bia mbili chap, alafu inakuja hapa.
Yule rafiki yake kamuona.
Haiendi mpaka, kwa sababu hii ni peji nyingine, hii imefunguka mara mbili.
Ah, okay.
Hii huku ni peji nyingine, sababu hii ni PDF.
Sawa.
PDF imefunguka mara mbili.
So hii ilikuwa inalenga kutoa elimu gani?
Hii ilikuwa inalenga kwamba wanajamii yani wasiwe ombaomba, wasipende vitu vya dezo, vya bure bila kazi, wasiwakwaze watu, wasiwakwaze watu, wao wavumilivu na maisha, yani wasiwakwaze watu.
Vya bure. Watoto wa mjini sasa hivi wanasema ganda la ndizi.
Kwa hiyo mwishoni huku ukiangalia ni kama Sura Ndefu alikasirika kutokana na kile kitendo, akatoa uamuzi wake ambao ulioshangaza watu. Kwa hiyo ni kama kuchangamsha baraza kama nilivyosema, lakini vile vile kuna kaujumbe kadogo kanakuwa mle ndani kwa ajili ya kumfanya mtu apende kusoma story.
Ya bana, wote kwa pamoja na naamini wewe ambao unanitazama pia tumekuwa mashabiki wakubwa sana wa magazeti mbalimbali kama vile Sani, machapisho ya Kingo, lakini pia vikatuni ambavyo tumekuwa tukivitazama na kuvisoma kupitia magazeti mbalimbali makubwa nchini Tanzania ambayo Cloud Chatanda pia yeye amekuwa akiyatumikia kwa muda fulani. Sasa basi kwenye sanaa kuna ubunifu, na huo ubunifu pia inatumika sayansi kubwa sana mpaka kukamilisha hivi vitu ambavyo vinaonekana hapa. Umeona, na tumeshuhudia kazi mbalimbali za sanaa zikiwa kwenye digital pamoja na traditional. Cloud Chatanda atatupitisha yeye mwanzo mpaka mwisho kutazama hiyo sayansi ambayo imekuwa ikifanyika mpaka kukamilisha hizo historia ambazo tunazitazama sisi kwenye magazeti ama pia kwenye vifaa vyetu hivi vya simu vya sasa hivi ambavyo vimekuwa tunavitumia. Mr. Cloud, mimi bwana natamani sana utupitishe kwenye hayo maeneo muhimu kama ambavyo nimeyazungumza. Tunafahamu hiki ni kipaji, lakini vile vile hii sanaa ni elimu, lakini ndani yake ina sayansi. Ni kweli. Kwa hiyo natamani kufahamu namna gani ambavyo mnakuwa mkiandaa hizi kazi za sanaa kwa njia tofauti, njia ya asili pamoja na njia ya sasa hivi.
Aha. Vizuri, swali zuri sana. Kusema kweli hizi kazi za uchoraji hatukuanza sisi, zimeanza huko nyuma na watu ambao walikuwa wameanza kuchora hapo kabla kwenye magazeti. Wakati huo kipindi hakuna TV majumbani, kila mtu alikuwa anategemea burudani kutoka kwenye maandishi au kusoma story ama kusoma majarida. Sasa katika majarida ambayo yalikuwa yametamba sana wakati huo lilikuwepo gazeti la Sani, ambalo lile gazeti la Sani kwa mimi ninavyojua wakati huo nilikuwa mdogo, nilikuwa naona wakati huo wameanza, walikuwa wanachora watu kama kina Philip Ndunguru, Niko Yembaju, sijui na wengine kina Chris Katembo, na wengine mbalimbali, wasanii wengine mbalimbali ambao walikuwa wanatengeneza gazeti ambao siwezi kuwakumbuka wote. Sasa hivi sisi ambao tunachora leo hii tunachora katika namna nyingine tofauti, lakini mimi nitaelezea ule uchoraji wa traditional ulikuwa unafanyika namna gani katika hatua hatua. Kwa mfano unavoanza unaanza kwanza kabisa unabidi uwe na wazo kabla ya kuchora.
Kabla ya kuchora.
Kabla ya kuchora inabidi uwe na wazo kwamba unataka kuchora nini.
Ufikirie lile wazo, ulitunge, ukae chini, ulipange, unaweza unalitafutia kwa mfano kama labda sababu, yani kwamba lile wazo lako ni vipi litakaa kama story. Ukishalitengeneza unalitengeneza kama synopsis, yani kwa kifupi kwamba ile story ili kama ina make sense. Alafu baadaye sasa unakuja unalitengenezea storyline. Yani unaliandikia yani kwa maelezo, yani story yako itatembeaje, na ujue mwanzo wa story, mpangilio mwanzo wa story na katikati ya story na mwisho wa story, kwa sababu story lazima ujue mwanzo, mwisho, mwanzo, kati na mwisho, ili ujue kwamba hii story kweli inaweza ika make sense.
Mpangilio yani.
Hivyo ndio tunafanya. Sasa baada ya hapo, ukishafanya hivyo, unakuja katika hatua hii hapa, hatua ya kutengeneza script kama hivi. Hii hapa nayo hapa. Hii ni mojawapo ya script yangu ambayo nimeandika. Unaweza ukaona jinsi inavyokuwa. Unaanza kwanza kuandika kwa mkono kama hivi. Unaandika kwa mkono, script ikishakamilika, unakuja sasa unatengeneza kitu kinaitwa dummy ya ile story yako, ambayo hii dummy hii unayoiona hapa ni kama hii. Ni kama hii. Inaweza nikabadilisha.
Hebu hiyo nipatie hapo.
Shika hii wewe. Dummy hiyo ni kama hii. Unatengeneza kitu kama cha namna hii. Kajitabu kadogo ambacho kwa kitabu haka kanaelezea story yako, unataka kuchoraje na zile panel kama unavyoona. Kwa mfano kama unaona hii ni page. Story unaona inavyo flow, unaona anatokea hapa huyu character, anakwenda hapa, alafu anakuja hapa, alafu anakuja hapa, anakuja hapa. Page hii ndio hii hapa. Ndio hii hapa. Naweza nikawaonyesha kwa haraka haraka. Page hiyo hiyo ndio hii. Kwa hiyo unaweza kuona unafikiria kwanza kwenye udogo ili usipoteze muda kubadilisha, kwa sababu hizi kazi zilivyo ni kwamba unaweza ukabadilisha katikati wakati unatengeneza hii panel.
Kwa hiyo
Sasa ili usifikie kwenye kubadilisha huku, kwa sababu hii ni kazi kubwa, inabidi ubadilishe ikiwa hapa.
unaanza chini taratibu.
Unaanza kwanza kutengeneza. Kwanza nilivyosema kwamba baada ya script unakuja unatengeneza kitu cha namna hii.
Kwa huu muongozo wako.
Ukishatengeneza kitu hichi ambacho ni tunaitwa kwenye Kiswahili sisi tunakihitaji, si mfano si nini, kwenye Kiingereza wanaita thumbnail, ambayo hii sasa ndio unapata, unaweza kutengeneza peji kubwa kama hii. Peji kubwa kama hii una hizi line zake unazichoreje? Unazichora kama hivi. Naweza nikasema ngoja niweke hapa kwa muda. Naweza kashika. Unazichora kama hivi. Unakuja hizi panel. Hizi panel unakuwa na rula labda hii ya kwanza. Unakuwa na rula namna hii. Naweza nikakuonyesha. Nitasimama kidogo hapa nikuonyeshe mfano wake.
Sawa.
Yaani unakuwa na peji ya namna hii. Sasa hii peji inakuwa kwanza inakuwa blank kama hivi.
Sawa.
Ikishakuwa blank, unaweka hapo rula yako. Kwa hiyo unapokuwa sasa vifaa vinakuwa kama hivi.
Hivi vifaa vingine hivi hapa.
Kwa hiyo unaweza ukaona unachukua penseli yako namna hiyo, unakuja sasa una hii rula ni rula maalum. Unaweza ukaiona kama ni rula tu ya kawaida, lakini hii rula inaitwa T.
Ni special kwa ajili ya uchoraji.
Inaitwa T. Rula hii ni wale ambao walikuwa wanachora traditional. Ilikuwa ni lazima uwe na rula ya namna hii ambayo inaitwa T ili kupata engo, kwa sababu katika vile viboksi, kwa sababu hadithi ya michoro lazima iwe na viboksi vyenye muendelezo kama nilivyosema pale mwanzoni. Kwamba sasa vile viboksi unavipateje? Ndio inabidi uwe na kwenye meza yako hii rula ina uwezo wa kukaa usambamba na inaweza kukaa wima. Kwa hiyo wewe sasa wima ina sentimita kama unavyoona hapa ina sentimita.
Na inakuwa ina vipimo ya hii bodi hapa.
Kwa hiyo rula inatembea hivi. Kwa hiyo ina maana kwamba wewe kama unataka kuchora mstari wako kwa hapa juu inatembea, inaweza ikarudi chini na tap, unaona eh? Kama namna hii. Alafu inaweza kapanda juu tap. Sasa ikifika hapo, kwa hiyo unakuwa unaweka tu pointi zako hapo. Kama mstari unaochora hapo unaweka pointi zako hapo. Sawa. Ukija unachora tu mstari wako pap, unakuja unashuka nayo chini. Unakuja unachora mstari wako tena mwingine pap. Sawa. Ukishatoka hapo unakuja unaigeuza ilula. Unaigeuza. Ukishaigeuza unakuja nayo tena hapa, unaiweka pale. Moja. Unakuja unachora tena mstari wako tena wa chini, unaweka pointi hapo, unaweka mstari wako namna hii. Unakuja tena hapa, unakuja unaweka tena mstari wako namna hii. Moja. Kwa hiyo hapa hata kama ukisema ugawanye vyumba, Unagawanya vyumba hivyo hivyo namna hii.
Vinakuwa viko sahihi.
Lakini hii karatasi, kumbuka kwamba hii karatasi haija hapa nimeishikilia. Huwa mara nyingi inashikiliwa na masking tape. Unaweza ukaweka hapa tap masking tape na hapa masking tape. Kwa hivi kwa kufanya hivi hivi unarudia hilo tendo, unaenda tena unaenda paneli ya pili, unaongezea tena hapa chini yake namna hiyo. Kwa unavyoongezea panel zinajichora hapa chini. Namna hii. Kwa hiyo unakuja tena, sorry, kama hivi. Unaweza kuongezea hata hapa kwa mfano ili tuelewane. Alafu unakuja, oh, sorry. Ngoja tuchukue peni nyingine. Hii hapa nyingine. Unakuja sasa hapa kwenye kuongeza panel, unakuja unaongeza panel hapa pap, na huku unakuja unaongeza tena panel nyingine, mstari mwingine kwa mwisho huku. Pap.
Wakati unachora hizo ni kwamba kila kazi ambayo unachora ni lazima ufate hii procedure ili uweze kupata kazi iliyo bora.
Yeah, hizi procedure ni muhimu. Ni lazima uzifuate.
Yaani lazima kuchora hiyo mistari, lazima kupiga hiyo mistari midogo midogo.
Hii ni muhimu kwa sababu inakupunguzia ule muda wa kufanya kitu kwa kubahatisha. Kwa sababu lazima uplan, kama nilivyosema kwamba unaanza kwanza kwenye kuplan kwenye udogo, unakuja kwenye hii. Kwa hiyo lazima uliopo hapa ni kwamba unakuwa unaepuka yale makosa, unaepuka makosa wakati unafanya kazi.
Inakupa kitu chenye uhakika. Sawa.
Kwa hiyo hii ukitumia mfumo huu utapunguza makosa ambayo ungefanya. Kwa sababu hapo tayari unakuwa unashajua kwamba maandishi yangu yanatakiwa yaelee kwenye baluni. Kwa sababu baluni ni kama puto hivi. Sema puto hili hapa hili na hii baluni lina historia yake.
Sawa.
Ilivyoanza huko nyuma huko zamani watengeneza story walimuona nchi za Ulaya huko, nafikiri mtu akiongea moshi unatoka ile. Sasa ule moshi unapotoka watu wakachukulia kwamba lile ndio baluni lile.
Oh.
Kwa hiyo sehemu zenye baridi, wakimwangalia mtu hivi anavyoongea hivi, walikuwa wanaona watu wanajibishana, afu yale mabaluni yanatoka hivi.
Sehemu zenye baridi sana huwa ipo hiyo. Ya. Yanatoka. Ni ishara kwamba kuna watu wanazungumza pale.
Kwa sababu ile kumbe ilikuwa ni gesi tu inatoka inapanda juu ya joto, ambapo sasa inapopanda juu na ili baluni lili imitate ile history ya baluni lile.
Ya. Sawa.
Kwa hiyo ndio maana mpaka leo wanasema speech bubble, speech bubble, speech bubble. Kwa hiyo this is speech bubble.
Bana, tunapata darasa hapa kutoka kwa Cloud Chatanda.
Yeah.
Kama ulikuwa ufahamu baluni imetokea wapi, hicho ndicho ambacho anaeleza. Sawa, tunaweza tukapata sasa mfano kidogo wa picha hapo, maana wao walikuwa wanaendelea kuchora hapa.
Yeah. Hapa nilikuwa naendelea kuchora, tunaweza tukapata mfano. Kwa mfano mimi nikitaka kuchora huwa mara nyingi ile picha lazima uiweke kichwani. Unawekaje kichwani? Kwa mfano kama hapo unaweza ukaniambia unataka picha gani, kwa mfano simple tu ya kuonyesha. Yote.
Labda pengine tuseme simba anakutana na nani na nani huyu swala.
Simba anakutana na swara.
Anashangaa au anamkimbiza.
Aha, okay. Kwa sababu tumeandika tayari maneno haya hapa.
Kuna mtu hapa. Inasemaje? Vipi unaenda?
Vipi unaenda? Hata simba anaweza kuongea kwenye nani?
Ni sawa. Kwamba vipi unaenda wapi wewe nyama yangu sasa hapo ndo. Kakutana naye.
Yeah, kwa hiyo hapa tunaanza kufikiria ile picha kichwani. Tukishafikiria ile picha kichwani tunaanza kumweka hapa kama huyu simba tunaweka. Mimi huwa mara nyingi napenda kuanza taratibu ya kuchora kama dot. Kama dot. Kwa sababu brain ya binadamu ilivyo ina understand ina understand sana dot, alafu unaidanganya iamini kwamba hii ni kazi rahisi. Kwa hiyo kwa kuweka doti inasaidia kujua kwamba picha yako inaendaje. Kwa hiyo unaweza ukatumia huu mfumo, unaweka hizi doti. Hizi doti ninavyoweka mimi nina visual library ambayo ninayo kichwani. Kwa hiyo hii visual library nilionayo inanirahisishia sasa kwenye kuchora.
Sio kwamba ni doti tu zinawekwa wekwa tu.
Umeona?
Yeah.
Hii visual library inanirahisishia kwenye kuchora. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo.
Okay.
Umeona bwana? Kwa hiyo unaweza ukaanza hivyo, zile doti zinakuwa zinakupa key, alafu na ni namna nzuri ya kuishika picha. Kwa sababu picha na yenyewe kuna mahali inashikwa.
Okay. Sawa.
Yeah, yani kama vile ukiona mtu anafanya kazi, anachora kitu fulani, Ni lazima awe anajua kwamba ashike wapi. Kwa hiyo na sisi wachoraji tuna sehemu za kushika picha.
Bana, hapa unashuhudia simba anachorwa, anamuonyesha swala kidole, wewe vipi unaenda wapi? We mboga yangu bwana. Kutoka kwa Cloud Chatanda hapa Bunju, Dar es Salaam. Ndivyo ambavyo kazi hii ya sanaa imekuwa ikifanyika. Tunasema sanaa inahitaji ubunifu ili iweze kwenda mbali zaidi. Lakini pia ubunifu unategemea sanaa ili na yeye iweze kuonekana. Huu ni ubunifu mkubwa sana ambao unafanywa hapa na Cloud Chatanda, na atatuonesha sasa kile ambacho ametuambia. Hii ni njia ya asili tunaita. Kuna njia nyingine digital sasa hivi mtandao imekuwa mipana, teknolojia imekuwa ni kwa namna gani watu sasa hivi wametoka kwenye kuchora kupitia mikono ama penseli kwenye makaratasi na kuhamia kwenye kompyuta. Yaani picha ya namna hii inaweza ikachorwa kwenye kompyuta na ikatoka vizuri kabisa hapa hapa kwenye Sanaa na Ubunifu TBC1. Usikose, ungana nasi mpaka mwisho. Raul bwana, naona simba tayari hapo ameshapatikana huyo.
Yeah, sawa. Naona